Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rukaiya Suleiman, mwanafunzi wa kidato cha 4 anayesoma shule ya DYCC Yemen Secondary School. Kwa ukweli mdogo wangu Haytham nimemwelewa. Cha kwanza niliyojifunza kwake ni kwamba sisi wanafunzi tunaosoma haya masomo ya kisekula inabidi tusome masomo yetu ili kuja kuwa mabalozi wazuri katika dini yetu ya Uislamu. Inabidi tusome masomo yetu kuja kuitetea dini ya Kiislamu. Na pia nashauri wazazi pamoja na wanafunzi wenzangu kuwa wawe mabalozi wazuri katika dini yetu ya Kiislamu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Nasir Abdallah, nasoma katika shule ya DYCC Chang'ombe. Na Haytham nimemwelewa kwamba wazazi watuweke katika shule nzuri ambayo inatufundisha teknolojia na Uislamu kama huu. Inshallah wazazi wote watulete katika shule ya DYCC kusoma Islam, dini ya Islam kama leo tulivyofundishwa na Haytham ndugu yetu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Khamisi Mshauri, wengi wanapenda kuniita mzee wa wazazi. Tujitahidi kulea vijana wetu waishi kitauhidi asemavyo mtume wetu. Nawahusia jamii pia na wazazi kwa ujumla kwamba tunataka tuwabidiishe watoto wetu. Watoto tunao wengi sana ambao wenye vipaji, lakini wengine hawajulikani vipaji vyao, lakini tunawaambia kwamba wawabidiishe watoto, wawalee katika mazingira mazuri, basi wawe mtoto kama huyu mtoto Haytham, afanye mambo makubwa kama anavyofanya Haytham. Kwa hiyo insha Allah, kikubwa na cha msingi ni kuwabidiisha watoto wetu. Watoto wetu wengi wana vipaji, wengi sana, wako wengi sana, lakini pia wanataka wafate njia kama hizi za mtoto huyu Haytham Khamisi Mshauri. Na wahusia wazazi kwa ujumla pamoja na jamii nzima, lakini pia muombee dua mtoto huyu, lakini pia na yeye anawaombea dua kwa mambo ambaye anayafanya na mambo ambaye mnomsikiliza, mnomtazama Haytham. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.